Amen.
Na Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Sisi ni roho, tumepewa miili, ni roho zilizopewa miili. Ndio maana sisi hatuna mwisho, hatuna mwisho sisi.
Mm.
Ukifa ama utaenda kwa jehanamu ambako hautakuwa na mwisho, ama ukifa ukaenda mbinguni napo hautakuwa na mwisho.
Mm.
Huu mwili uliovalishwa ndio na mwisho. Kwa hiyo hii ni hauzini.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisema unanifahamu, haunifahamu, unaifahamu hauzini yangu.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo hili ni ganda tu, lakini mtu ni roho na Mungu ni roho.
Mm. Amen.
Yesu anasema, anamwambia Msamaria kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu pia wao pia ni roho.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni roho, tumevalishwa hii miili, na Biblia inasema kwamba hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni maskani ya Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa pili, yaani anaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu mambo ya roho yake.
Amen.
Mara ngapi umeshaanza kusema na Mungu kwa habari ya roho yako ambayo haitakufa, roho yako haitakufa? Mara ngapi unasema na Mungu kwa habari ya roho yako, kwa sababu roho yako haitakufa?
Hallelujah.
Ama unasema tu na Mungu kwa habari ya hili ganda, kwamba Mungu, chakula, nahitaji chakula.
Mm. Eh.
Mungu, nahitaji viatu vyeupe.
Eh.
Mungu, ninakusihi mwaka huu kabla hujaisha nyumba mbili ziwe zimeisha.
Eh. Hallelujah. Eh.
Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu.
Eh. Eh. Hallelujah.
Unasema habari za mwili tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18, Paulo anasema kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Anawaambia Wakorintho. Kwenye Biblia yote watu ambao walikuwa wamejazwa roho ya kunena ni Wakorintho. Na Paulo anawashauri habari ya utaratibu wa kanisa na habari ya kunena. Anasema hivi, mimi Paulo namshukuru Mungu kwa sababu nanena kuliko ninyi nyote Wakorintho. Akisema hivyo, piga picha, anatumia muda gani akisema hivyo? Na Biblia inasema kwamba yeye anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake, anajijenga nafsi yake, anajijenga nafsi yake. Unajenga nafsi yako. Kama unajipenda utafanya ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20.
Amen.
Yuda ana sura moja tu. Watu ungesema tu Yuda 20. Kwa Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Inasema, ninyi wapenzi, mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Ninyi wapenzi mkijijenga. Ni wajibu wa kila mtu ajijenge mwenyewe.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Hakuna namna ambayo jirani yako atakujenga. Ili uwe vizuri kiroho. Inasema ninyi wapenzi mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu sana. Imani mliyoipokea ni takatifu sana. Mkijijenga na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu huwezi kujijenga bila kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba anayeomba kwa Roho katika Roho Mtakatifu anajenga nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi tumekosa kujijenga, ndio maana hatusikii sauti ya Roho Mtakatifu. Mara nyingi Roho Mtakatifu amesema na sisi ndani yetu, lakini hatukutii kwa sababu hatujajenga vizuri. Hatujatengeneza minara mizuri ya mawasiliano na Roho Mtakatifu. Na mara nyingi tumefanya maamuzi tukafikiri kwamba Roho Mtakatifu ameamua, kumbe sio Roho Mtakatifu aliamua. Bali tulikuwa ni sisi kwa sababu hatujajijenga kiasi cha kuweza kusikia Mungu anataka nini. Na kanisa asilimia zote haliwezi kujijenga inapokuwa Mungu hana nafasi ya kutosha kwako. Jinsi Mungu anavyokuwa na nafasi ya kutosha kwako ndivyo anavyojijenga. Anakubadilisha, anakubadilisha, anakubadilisha kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda faragha. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Mungu anapenda faragha. Mungu anapenda kama hivi siku ambayo sio ya ibada, ukaja hapa ukaimba tenzi zako za rohoni, alafu ukaanza kububujika, ukaanza kusema kitu kwa Mungu, na utashangaa zile nguvu zilizo kubwa, kwa sababu Mungu anapenda sana faragha. Yesu alitembea katika hizi faragha. Alikuwa akifanya huduma, anawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni ama pumzikeni, yeye anaenda faragha ili akatengeneze uhusiano. Anaenda faragha. Ukikaa na watu kila siku kila leo kila siku kila leo kila siku kila leo, unaanza kuona huduma yako inapungua kwa sababu wanakunyonya nguvu. Haleluya.
Yule mama alikuwa anatoka damu miaka 12. Akampata Yesu. Alipompata Yesu akamshika vazi. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Nani aliyenishika? Petro akamwambia kwamba hauoni makutano yote haya, unauliza nani kakushika? Hauoni makutano yote haya, unasema nani kakushika? So Yesu alikuwa anajua kwamba huyu kanyonya nguvu. Huyu kanyonya nguvu. Rafiki yako kama anatumiwa na adui atakuwa ananyonya nguvu kila siku. Ndio maana kiwango chako hakiwezi kupanda hata siku moja. Ndio maana kila siku unaona uchovu katika swala lolote la Mungu. Likishakuwa la Mungu tu nachoka hapo hapo. Kizungumza masuala mengine tunazungumza mpaka jioni.
Eh.
Ila tukianza habari za Mungu hapo hapo unasema shoga, hatutamaliza. Haya mambo ni makubwa mno. Hebu tuyaache, hebu tuendelee na ile swala letu la juzi.
Eh.
Kwa sababu ya Mungu unaona yanachosha.
Mm.
Maana yake umenyonywa nguvu.
Mm.
Umenyonywa nguvu. Wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyokuwa unaomba mwaka jana ama miezi iliyopita, lakini sasa hivi sio tena. Wakati ulikuwa unapenda kuwa faraga na kusema na Mungu, unajua wewe mwenyewe ni siri yako. Lakini sasa hivi sio hivyo tena. Unaweza kuona ka TV nyumbani kamenyonya nguvu. Unajua ka TV ni kamuda. Kanyonya nguvu. Siku hizi kuna VTV vya wanasema sijui nini 32, nchi 32. Ipo pale kimewekwa pale. Kila station utakayofungua sasa hivi ni nzuri sana ili wanyonye nguvu. Haleluya. Wakinyonya nguvu wanaharibu mamlaka ya kanisa. Wakiharibu mamlaka ya kanisa, chochote watakachokipanga kitafanyika. Wakiharibu mamlaka ya kanisa, chochote watakachokipanga watafanyika. Tuko kwenye zama za mwisho za mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo hata kuja amevaa suti au amevaa jeans au amevaa raba. Mpinga Kristo atakuja kwa kupitia vitu. Atakuletea vitu ambavyo ndivyo unavyovithamini. Mtu anaweza kasahau kanisani Biblia, simu hawezi kuisahau. Kabla ya simu ulikuwa unalala na Biblia.
Mm.
Simu ilipokuja unalala na WhatsApp.
Mm. Mm. Hallelujah.
Kwa hiyo tayari shetani anakuwa ameshaweza. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Unashangaa moyo ulikuwa unalipuka mambo ya Mungu, lakini sasa ulipuka mambo ya Mungu.
Mm.
Unashangaa ulikuwa unafikiria namna gani tunaweza tukamtumikia Mungu, sasa hivi haufikiri tena namna gani tunaweza kumtumikia Mungu. Haufikiri tena. Unasema ni kazi ya wazee wa kanisa. Hii ni kazi ya mchungaji. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi. Kama kanisa, neema ya Kristo lazima iwe juu kwetu, na ndio neema iliyotuokoa, ndio neema iliyookoa vijana hapa. Lakini anasema kwamba pendo la Mungu pia lijae ndani yetu, pendo la Mungu. Petro anasema kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi. Sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba watu watafanya dhambi alafu watakaa katika upendo, hapana. Alikuwa anamaanisha kwamba kukiwa kuna upendo kunanifanya nisifanye dhambi kunapokuwa kuna upendo. Kwa sababu kama ninampenda John, sitawaza mabaya juu ya John. Nitamsaidia John. Nitamtetea John. John akiumia naona kama vile mimi nimeumia. Hana unga, nitampelekea unga. Kwa hiyo tumestiri dhambi. Pale tumestiri dhambi, uwezo kujua kama umestiri dhambi. Hapo umestiri dhambi. Kwa sababu John ingemlazimisha aende sehemu akaseme uongo ili apewe unga. Lakini kwa sababu upendo ni mkubwa sana, hiyo nafasi haipo. Hiyo nafasi haipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama sasa chuki jinsi ambavyo imeleta dhambi nyingi. Chuki imeleta dhambi nyingi. Mtu leo anaweza kukuuliza swali zuri lakini ana nia mbaya kwa sababu ya chuki. Chuki imejaa. Hakuna upendo, chuki imejaa. Wivu umejaa. Hasira zimejaa. Ghadhabu zimejaa. Na Biblia inasema hicho kwa siku za mwisho. Watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Watu watapenda mambo yao kuliko kumpenda Mungu. Watu watapenda afya zao kuliko kumpenda Mungu. Watu watapenda familia zao kuliko kumpenda Mungu. Watu watapenda kazi zao kuliko kumpenda Mungu.
Sisi ndio tuko kwenye kizazi hiki. Lakini ushirika wa Roho Mtakatifu utatuokoa. Haleluya. Maana tutasikia Mungu anasema nini ndani yako. Kanisa, pointi ya mwisho. Tamalizia hapo. Pointi ya mwisho. Kanisa la Agano Jipya ni kanisa ambalo linafahamu kwamba liko kwenye maandalizi ya unyakuo. Kanisa la Agano Jipya ni kanisa ambalo linafahamu liko kwenye maandalizi ya unyakuo. Halipaswi kusahau hata siku moja. Kila siku lazima lizitengeneze njia zake. Kila siku lazima litafakari linavyoenenda kwamba Yesu atakuja. Muda wowote Yesu atakuja. Kanisa sio kama watu wa mataifa ambao wanasema kwamba mbona alienda jumla hawezi kurudi. Kwa hiyo kanisa linajiandaa kuja kwa Bwana Yesu. Kanisa limekaa mkao wa kwenda mbinguni muda wote. Ni kama lile kanisa la jangwani ambao mkao wake ni wa kwenda Kanaani, sio mkao wa kubaki. Angalia makanisa. Angalia makanisa. Kitabu cha Ufunuo, wakati kuanzia sura ya pili, wakati Yesu anamtokea Yohana kule Patmo, anamwambia kanisa moja baada ya jingine, kanisa moja baada ya jingine, kanisa moja baada ya jingine, makanisa saba. Anamwambia habari ya Efeso, anamwambia habari ya Smyrna, anamwambia habari ya Thyatira, anamwambia habari ya Pergamo, anamwambia habari ya Philadelphia, anamwambia habari ya Sardi, anamwambia habari ya kanisa la Laodikia. Anamwambia andika, andika kwa malaika wa haya makanisa. Andika kwa malaika wa haya makanisa. Kanisa ambalo limepewa sifa nzuri kama umesoma vizuri ni kanisa la Philadelphia. Ndio kanisa ambalo halikuwa na uchafu. Mengine siku zilivyokwenda yalikuwa yanashuka. Lakini kumbuka ameandikwa yule malaika wa kanisa la Philadelphia. Leo hii hapa huyo malaika ndio mchungaji. Kwa hiyo Mungu ameona utendaji wa huyo mchungaji kwamba ni utendaji wa kwenda mbele kwa ajili ya kwenda mbinguni. Na mimi nataka nikwambie kwamba Mungu anapaswa aone kwako kwamba wewe ndio uko tayari kwenda mbinguni. Maana makanisa mengine saba yale mengine sita yalikuwa yana kasoro. Zile kasoro zilikuwa wao wasiende mbinguni. Haleluya. Kwa pamoja na kwamba wanaishi duniani wanafanya maendeleo mbalimbali, lakini safari, tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Safari ya wana wa Israeli ni kimvuli cha safari tulionayo sasa hivi ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati ambao tunatembea kwa tahadhari, kwa sababu muda wowote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11, alafu nitasoma kitabu cha Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 14. Wathesalonike 4:14. Wathesalonike inazungumza habari ya unyakuo. Inasema kwamba wote hatutalala. Na ni kweli kabisa, wote hatutalala. 4:14 mpaka 17. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 4 Biblia inasema kwamba maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa to Okay, mstari wa 15. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Amen.
Hatutawatangulia.
Amen.
Lakini kumbuka kesho, kesho ukilala, ahadi ya Mungu itakuhusu ama haikuhusu? Kesho ukilala, Yesu atakapokuja utakuwa tayari ni miongoni mwa watu waliokufa. Je, ahadi ya Mungu itakuhusu ama haitakuhusu? Sasa hivi katika dunia sasa hivi tunaishi kama vile tuna uhakika na kesho. Biblia haisemi hivi. Biblia inasema kwamba sema Mungu akipenda. Kwamba sema Mungu akipenda kesho tutaonana. Ndio Biblia inasema kitabu cha Yakobo. Lakini tunaishi kama vile kesho itakuwepo, kesho itakuwepo, kesho itakuwepo. Unatoka hapo na gari unapata ajali. Wote tunashtuka, kanisa tunashtuka. Hatulii kwa sababu tulikuwa tunakuhitaji uendelee kuishi. Tunalia kwa sababu ya njia zako. Kwa sababu tuna uhakika haujaenda mbinguni.
Lakini tunakumbuka sadaka zako, tunakumbuka mipango yako, tunakumbuka jinsi ulivyotegemeza kanisa, lakini mbinguni hauendi. Kwa tunalia kwa sababu hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anaitwa Mungu ni Mungu mwenye haki. Ndio maana ametupa haki yake sisi. Ni Mungu mwenye haki. Mungu sio Mungu wa upendeleo. Kornelio alikuwa anampa Mungu sadaka kila siku. Mungu akamwambia malaika, nenda kwa Kornelio, kamwambia Kornelio anatoa sadaka na sadaka anazipokea, lakini mbinguni haji. Kornelio anatoa sadaka, lakini sadaka zinamfikia Mungu kwa sababu alikuwa anasaidia sana, anatoa sadaka, lakini mbinguni haendi. Anamwambia malaika, nenda kwa Kornelio, akatumia watu waende kwa Simoni, kwa nyumba ya Simoni mshona ngozi. Kule watamkuta mtu anaitwa Simoni Petro, aje amwambie yampasayo kwa ajili ya kwenda mbinguni. Aje amwambie yampasayo kwa ajili ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wokovu unajumuisha mambo mengi. Usichukue kitu kimoja katika wokovu, utakosa mbingu. Wokovu unaenda na mambo yote. Haya mambo yote nataka uzingatie sana. Na hili ndio kanisa la Agano Jipya. Paulo anawaambia Wathesalonike, anasema kwamba jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Haleluya. Jaribuni mambo yote ambayo nimefundisha asubuhi hii, lakini lililo jema ndilo mlishike.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 21.
Amen.
Jaribuni mambo yote, alafu shika lililo jema, shika lililo jema kwenye maisha yako.
Amen.